Moja ya muumini kutoka kwa Apostle Catherine ambaye ametutembelea siku ya leo anaitwa Lorraine. Kwa hiyo ningependa kumkaribisha sasa ili aje atusalimie na atuambie kwa nini amekuja kututembelea, nini kimemsukuma kuja kututembelea. Yes. So welcome so much, Lorraine. Here, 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 here. Yes. Nice to meet you. Great to meet you. How was your trip? How is your stay?
Very good.
Safari
Asante
Very good.
yako ilikuwaje?
sana.
Asante sana.
Asante sana.
You're most welcome. Okay. Karibu, karibu, karibu. Tuendelee sasa. Keti, ketini.
So you can greet the church and let them know what made you come today and how you feel about being in our ministry today.
So I traveled from the USA to honor Prophet Dr. GeorDavie and to honor Africa.
Nimesafiri kutoka Marekani ili kumheshimu na kumtambua Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie.
The anointing of Jesus moving through Prophet Dr. GeorDavie has affected millions and millions of people.
Upako unaofanya kazi ndani ya baba yetu Nabii Mkuu Dr. GeorDavie umegusa maisha ya mamilioni ya watu.
And over 158 nations have been impacted by Prophet Dr. GeorDavie's anointing of Jesus.
Na zaidi ya mataifa 158 yameguswa na upako huu wa Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie.
America was very dry before Prophet Dr. GeorDavie came.
Marekani ilikuwa ina ukame wa kiroho kabla ya Nabii Mkuu kutembelea Marekani.
So when Prophet Dr. GeorDavie released the impartation of anointing
Nabii Mkuu alipoachilia nguvu ya Mungu,
to my spiritual mom, Apostle Catherine Crick,
Nabii Mkuu alipoachilia nguvu ya Mungu kwa mama yangu wa kiroho Apostle Catherine,
that completely changed the United States.
hiyo ilibadilisha Marekani kabisa.
I see in front of my eyes people getting healed every single time that I go to church.
Kila siku ninapoenda kanisani naona watu mbele ya macho yangu wakiponywa, wakibadilishiwa maisha yao.
My own life included and millions of others because of Prophet Dr. GeorDavie's obedience to God.
Mimi mwenyewe nikiwa mmojawapo kati ya walioguswa na hii nguvu kwa sababu ya unyenyekevu wa baba yetu kwa Mungu.
So I've come to stand with the truth and to honor where the anointing came from,
Kwa hiyo nimekuja kushuhudia ukweli na kuheshimu upako ulipotokea
and to honor Africa
na kuiheshimu Afrika
because the United States needed Africa.
kwa sababu nchi ya Marekani inahitaji Afrika.
So I thank you, Africa, for this is where the anointing started and came from.
Kwa hiyo
So I thank you.
nashukuru Afrika kama bara kwa sababu upako umetokea kwenye bara hili. Nashukuru sana.
I also come as a prophetic act to show the power of unity between the United States and Africa,
Nimekuja pia kama ishara ya kinabii kuonyesha umoja kati ya nchi ya Marekani na nchi ya Tanzania
and to flip the tables on the spirit of religion.
na kuvuruga, kupindua meza za kidini.
We love you, Prophet Dr. GeorDavie. We honor you.
Tunakupenda Nabii Mkuu na tunakuheshimu sana.
The world will never be the same because of this anointing. So I'm so honored, thankful, and appreciative. Thank you.
Ulimwengu hautakaa uwe kama ulivyokuwa kwa sababu ya upako wako. Na kushukuru sana sana sana.
Wow, amazing, amazing, amazing.
And how long have you been worshiping at Apostle Catherine's church?
Kwa muda gani umekuwa ukiabudu Fivefold Church kule Marekani?
So I was planted last year, August 31st.
Oh, just last year.
That much transformation.
Nilianza kuhubiri, nilianza kuattend hilo kanisa mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 31.
So you're the one who sang my song I saw on social media, like you were singing, Yesu anakuja leo. You are the one, right?
Yes, yes. Very anointed music.
Ah. Jamani, nyie mlishamsikia huyu eh? Wangapi wameona hiyo clip wakiimba? Ndio huyu. Sasa makofi mbona kidogo? So prophetically,
Kinabii,
the Lord has brought you not coincidentally.
Mungu hajakuleta hapa kwa bahati mbaya.
The Lord brought you to tell you one big thing.
Mungu amekuleta hapa kukwambia jambo moja kubwa sana.
Your past is past. Whatever hurt you in the past is past.
Yaliyopita yamepita, kila kilichokuumiza zamani kimepita.
The Lord is healing you, and that healing, inner healing,
Mungu anakuponya kwa ndani kabisa.
has started in you long time now, since this 1 year that you've been in that church.
Uponyaji wa ndani umeanza toka ulipoanza kuhudhuria hili kanisa,
And today he is fulfilling that healing
na siku ya leo anakamilisha huo uponyaji
for a great task.
kwa kazi kubwa anayokupangia,
Because he has a special task for you.
kwa sababu ana kazi maalum kwa ajili yako, kazi kubwa kwa ajili yako.
Greater task for you. You will also be used to touch the nations.
Utatumika pia kugusa mataifa.
This anointing, since you have fetched it, you came up here.
Upako huu, kwa sababu umekuja hapa kuchukua huu upako,
It comes back to you and it touches you.
unakurudia wewe na unakugusa,
It touches you in Jesus' name.
na unakugusa katika jina la Yesu Kristo.
I release it in Jesus' name. Take it.
Naachilia upako huu katika jina la Yesu Kristo.
Jesus, Jesus. Hallelujah, hallelujah. You have received something very big.
Umepokea kitu kikubwa sana.
This will keep on doing things in you, changing you, rearranging things and moving you ahead and ahead and ahead.
Huu upako utazidi kukugusa na kubadilisha vitu ndani yako, na utapiga hatua zaidi.
And you will be shocked how you have changed, how you have reached somewhere.
Na utashangazwa jinsi utakavyopiga hatua.
It is Jesus.
Ni kwa sababu ya Yesu.
Hallelujah. Amen. Amen and amen. Be blessed, be blessed, be blessed, be blessed.
Barikiwa sana.